Sisi tunaoadhimisha Krismas, yaani kuzaliwa kwa Mwokozi, tunatakiwa tuwe watu wa haki. Ewe mwana Dar es Salaam, ewe Mtanzania, je, wewe ni mtu wa haki? Wewe ni mdau wa haki? Naomba nithubutu kusema kwamba Watanzania wengi hawashabikii haki, sio wadau wa haki. Watanzania wengi kwa ujinga, kwa kurubuniwa au kwa vinginevyo ni au wanajidai kuwa wadau wa amani. Sina ugomvi na mtu yeyote anayepigania amani, lakini nikwambie kwamba kwa hakika huwezi ukawa na amani bila haki. Amani na haki ni vitu viwili vinavyotegemezana. Amani na haki ni zawadi, wasifu unaofungamana na Kristu Mwokozi. Kwa hiyo ewe Mkristu, ewe Mtanzania, kama unataka kujigamba kuwa mtu wa amani, jitose upiganie haki, jitose usimamie ukweli, jitose usimamie amani, jitose usimamie yanayompendeza Mungu. Yesu aliyezaliwa kwa ajili yetu anatambulika kwa majina mawili. Yesu maana yake ni Mungu anayeokoa. Narudia tena, jina Yesu maana yake ni Mungu anayeokoa. Na Mungu anayeokoa ni Mungu wa haki, ni Mungu wa ukweli, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa amani na ni Mungu wa huruma. Hilo la huruma linatuhusu wote, kwa sababu wote tuko wa dhambi. Lakini Mungu hatupatilizi kwa dhambi zetu. Ametuhurumia akatuzawadia Mwokozi ambaye jina lake lingine ni Mungu pamoja nasi. Ndugu zangu, nawaombea na kuwatakieni Kristu awe pamoja nanyi, atawale mioyo yenu, atawale familia zenu, atawale jumuiya zenu, atawale mahali penu pa kazi, atawale mapito yenu.